Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Niko na mzee Jafari, makamu mwenyekiti wa tawi la Simba Chui, wilaya ya Temeke. Temeke si ni wilaya ama ni mkoa, manispaa ya Temeke. Nimekuja kuzungumza naye hapa mengi ya kimichezo kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba, habari za kwako?
Salama bana, kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu. Kwema kabisa, kwema kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mara yangu ya pili nakutana wewe.
Kabisa kabisa, karibu sana.
Bana, shukrani.
Ndio.
Jana uliwasikia wazee wenzio?
Mimi sikuwafuatilia sana kwa sababu sikuwa na haja ya kuwafuatilia, kwa sababu mimi ninachoona sisi kama wana Simba tunaifuatilia mechi yetu ya tarehe 15. Wao kama hawaji, kama wanakuja, hiyo yote utajua shauri yao. Sisi tunatekeleza amri ya baba wa mpira, atakavyotupangia ndio tutatekeleza.
Ndio.
Hatutekelezi matakwa ya wahuni fulani, hatutekelezi hicho kitu.
Lakini ukisikiza kauli zao ni kama vile ni msimamo wa klabu ama wazee tu wameamua kutengeneza hizi propaganda.
Inaweza kuwa ni msimamo wa klabu au inaweza kuwa pengine ni misimamo yao wazee.
Mtego. Au wamewekea mtego
Sasa au ni misimamo yao wazee, lakini mimi kwa ufahamu wangu na taswira yangu, Yanga analeta timu tarehe 15.
ya wazee. Kwa ufahamu wako.
Ila kwa ufahamu wangu na taswira yangu, Yanga analeta timu tarehe 15. Kwa sababu gani basi? Anachofanya Yanga hii ni tunasema janja janja. Hii janja janja tisha toto.
Ndio.
Janja janja tisha toto. Sasa Simba elewe, Simba ni mkubwa mwenzie. Huwezi kuniletea ujanja ujanja.
Anajua hivyo vitu.
Mimi siji. Lengo lake anafikiria mimi sitajiandaa na yeye. Maandalizi ya dabi yako pale pale.
Lakini jana alisikia kauli yao moja wakisema kwamba wanachama wote Tanzania na nje ya nchi ambao wanahitaji kuja katika huo mchezo waache kufanya maandalizi ya safari hizo, watulie, kwa maana kwamba mchezo haupo. Huoni kama pia inatoa chachu kwa wanachama mbalimbali waseme hatuwezi kwenda uwanjani?
Tamko la Yanga, tamko rasmi la Yanga official litolewe na Ally Kamwe. Lakini sio watu tu wamekaa kwenye kijiwe cha kahawa, wamekaa kwenye vikao vya harusi vile, kile jana kama kikao cha harusi.
Walienda Jangwani lakini
Kile kama kikao cha harusi. Kwani Yanga pale Jangwani huwezi kukaa kikao cha harusi? Kuna watu wamekaliwa pale kikao kina Makumbi Juma wameoa, vikao vimekaliwa pale. Sawa, wala hiyo sio shida. Wajana wale walikaa kama kikao cha harusi tu. Taarifa rasmi za wana Yanga kuzisikiliza zitolewe official na Ally Kamwe kwamba 1 2 3 uongozi umesema hivi na umeamua hivi. Sio watu wamekaa tu wanaongea.
na waposti katika peji zao tunazoziamini
Ndio utajua kwamba kweli hawa hawaji na mwenye mpira wake atatekeleza sheria yake, lakini wanaongea tu watu ati sisi tuanze kuwasikiliza wao. Yale ni mazungumzo kwenye kahawa tu. Yale ni mazungumzo ya kwenye kahawa.
kwenye kahawa
Sisi tuko kwenye maandalizi ya dabi. Sawa sawa. Mwisho wa maandalizi ya dabi itakapofika tarehe 15, pale tutakapoingia uwanjani, tutaingia kiwanjani, tutatekeleza masharti yote aliyoandaa mwenye mpira wake, bodi ya ligi na TFF. Sawa. Timu itafanya warm up, itarudi vyumbani, itavaa jezi, tutarudi kiwanjani na waamuzi. Mwamuzi atasubiri dakika zake 15 kwa utaratibu kama unavyosema. Dakika 15
Young Africans hapa.
kumsubiri mwenyeji. Hajaonekana. Ha? Dakika 16 mwamuzi anamaliza pambano. Anamaliza pambano.
Mchezo.
Akishamaliza mchezo, hilo limeisha. Hatuna sababu ya kelele tena.
Alama tayari mmepewa.
Limeisha. Sisi tunakwenda zetu, tunamsubiri Kagera.
Lakini mbona mzee wangu inaonekana kama nyinyi mnafurahia sana hii hali, kana kwamba kuna namna mnajua ubora wa Yanga, wakileta timu hao watu toboi.
Hilo limeisha. Mimi sifurahii, namtaka sana. Yaani namtaka, namtaka shida, yani na shida naye kubwa.
Huwa una shida naye.
Yaani ninamtaka. Unajua ninamtaka. Yaani ninamtaka. Yaani ninamtaka kama vile yani sijui nisemeje. Kuna vitu vingine havifai kuvizungumza hivi kwenye media.
Kuvizungumza ndio.
Yaani ninamtaka kweli kweli yani.
Mimi nimekuelewa mzee.
Sawa, yaani ninamtaka kweli kweli, namtaka kweli kweli. Umeshaona? Namtaka kweli kweli.
Sasa yeye kasema hata kama ukipeleka timu, ole wake mtu atoe pointi za mezani. Ole wake. Wanatumia neno makali kabisa kwamba hakuna wa kumshusha Yanga daraja na hakuna wa kumpokonya alama Yanga Africans.
Huu mpira anayesimamia mpira Yanga au mpira unasimamiwa na chama cha TF, chama cha mpira TFF, na bodi ya ligi.
TFF na bodi ya ligi
TFF anafuata sheria za nani? Za FIFA.
za FIFA, yes.
Sawa sawa. Ukijumuisha na CAF, si ndio? Sasa tutaona hapo kama je, wasiponyang'anywa pointi, wasipokatwa pointi, tutaona kama je TFF hii inalimotiwa na Yanga au inasimamiwa na Yanga. Sawa? Sisi tunataka tuone hapo, na ndio maana sisi tunapeleka timu. Sisi tunapeleka timu, haina shida, tutapeleka timu. Sawa sawa. Na wao wakisema hivyo, na sisi tutasema hivi, na sisi tunataka tuone TFF kama haimkati mtu pointi. Hakitaeleweka.
Hakitaeleweka kama haitakukata mtu pointi, kama haitafuata utaratibu, sawa. Na ukiliangalia tayari tumeshaanza kuliona hilo pointi watakatwa. Juzi tukio lilofanyika pale KMC, wachambuzi, baadhi ya waandishi wa habari wakajaribu kuwabusti kamati ya masaa 72 ili iweze kutoa hukumu kwa watu mbalimbali na hukumu imetoka.
Na zikatoka huko.
Kuna mchezo wa Yanga na Namungo. Yani kuzungumza ni kweli, alichokizungumza yuko sahihi kwamba bodi ya ligi kwenye kupanga zile mechi kuipangia Simba kulikuwa kuna mnasaba ndani yake. Kuna mnasaba ndani yake. Kulikuwa kuna haja gani Simba amecheza tarehe 31, mechi kubwa kabisa, fainali, mechi kubwa kabisa. Sawa. Tarehe 28 unampa tena mechi. Sawa, anacheza ile tarehe 25, sawa?
Ndio.
28 unampa mechi.
Unampa mechi nyingine
Tarehe 28 tena unampa mechi nyingine 31.
30, 31.
Kutoka pale mpaka 15 asicheze. Kulikuwa kuna haja gani? Mechi moja usisogeze mbele. Hii mechi ya fainali kama wangeileta hata mwishoni mwa wiki hii.
Labda wao wanaona hata Young Africans kwa sababu walishiriki hayo mashindano, pengine walimfanyia hivyo hivyo, wanaona ni sawa tu.
Yanga wakati wa kufanyiwa hivyo, hakufanyiwa hivyo, alipata muda mrefu. Alipata muda mrefu.
Akatulia.
Lakini sisi tunasema hiyo yote achana nayo. Hayo yameshapita. Sisi tutakwenda kiwanjani. Tutakwenda tutatekeleza matakwa ya bodi ya ligi, afu tutawaachia wao. Nini watakachokifanya? Hukumu gani watakayoitoa kwa mtu wao ambaye aliokaidi sheria.
Tarehe 8 mzee wangu, Young Africans walipeleka timu kama ambavyo walihitaji kupewa alama. Hakukutokea wale wahusika wa mchezo, kwa maana marefali na fourth official na wengine makamisa wa michezo hawajatokea. Imagine labda ikatokea na tarehe 15 hawa watu hawakuja. Nyie mkaenda na bodi ya ligi wakatoa taarifa kwamba tunahitaji tuzungumze na nyie watu wawili, tukae pembeni tuzungumze hili swala tunalimaliza vipi. Nyie kama Simba msimamo wenu utakuwa wapi?
Sisi kama Simba,
Au na nyie mtarudi na wale wale?
sisi hatuna shida kwa sababu tunamtaka Yanga. Sisi watakavyotuambia bodi ya ligi, hata kama watuambia, watatuambia mechi imeahirishwa.
Nyie mnaenda nao sawa.
Hata wakisema mechi imeahirishwa na uwanja Yesu ndio mwenyeji Yanga, uwanja sio Benjamin Mkapa, ukachezwa pale Kaunda kwenye mawe mawe.
Hata sasa hivi.
Sisi tutakwenda tarehe yote tutakayotupange pale Kaunda.
Kikubwa nyie mnatii mamlaka.
Sisi tutatii maamuzi. Tutatii maamuzi. Hata pale Kaunda, hata wabadilishe hii. Waseme Yanga wapange wao tarehe. Mechi ichezwe Kaunda, sio pale, ikachezewe Kaunda. Sisi tutakwenda. Lakini msimamo wetu uko pale pale. Siku moja kabla tutapeleka timu kufanya mazoezi pale.
Kufanya mazoezi.
Kama kawaida yetu mara mbili.
Choko choko zenu hizi.
Na yeye ugomvi wake mimi nisifanye mazoezi. Ndio hapo tunapogombana mimi na yeye. Mimi nitapeleka timu kwenda kufanya mazoezi.
Kuna nini hapo?
Hata kama itapangwa mechi saa 8 usiku, nitakwenda mida ile ile, nikafanya mazoezi kwa mida ile, nikazoee mazingira ya mida ile.
Wazee wa Yanga walizungumza mengi, lakini pia wakazuia hata promotion zisifanyike. Mpaka sasa wenyewe tunaogopa kusema kwamba kuna mchezo kati ya Young Africans na Simba. Hawataki kusikia hicho kitu. Kama tunafanya promotion ya huo mchezo au hata kama ni Azam TV wanafanya, watoe nembo ya Yanga na wasihitaje Yanga. Waseme kuna mchezo wa Simba tarehe 15.
Sasa hiyo ni kuvunja makubaliano. Wao wanavunja makubaliano. Nyinyi mnaogopa nini? Nyinyi mnaogopa nini?
Hawataki, wanaona kama
Aliyepanga mchezo ule ni nani?
ni bodi ya ligi.
Nyinyi mnasikiza amri ya nani?
Bodi ya ligi na TFF ndio wanasikiliza.
Sasa nyinyi mnaogopa nini? Sikizeni amri ya bodi ya ligi na TFF kwenye mpira wake.
Wanasema brand yetu, brand yetu.
Nasema hivi, swala la brand nini? Tajeni tu kuna mchezo kati ya Yanga na Simba tarehe 15.
Tano kwisha.
Mnaogopa nini? Msitisho tisho na vitu. Msitishwe na vitu. Mnaogopa nini? Wao wakitaka wamshtaki bodi ya ligi. Wao wakitaka wamshtaki TFF ndio alopanga mechi hiyo.
Kwenye hili mzee wangu, nakumbuka nyie ilitoka barua moja tu, na ndio barua ambayo imezua haya yote ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa. Sikuona wazee wa Simba mkihusiana na nyie wakina mzee Jafari labda na wengine kuandaa press kama hizi, nikiona mkizungumza. Pengine kuna kipi ambacho labda mnazungumza na uongozi wenu mkaambiwa tulieni kwanza?
Unajua siku zote viongozi wa Simba ni viongozi wetu wanafanya kazi kwa weledi mkubwa, pia ni wasomi, wanazijua sheria. Hivi umeshaona uongozi huu? Sawa? Uongozi huu ulioingia hapa, mwekezaji wetu tangu amechukua timu, umeshawahi Simba kuna kesi yoyote Simba amekwenda akafanya akashindwa?
Sijawahi kusikia.
Sawa? Sasa ndio ujue uongozi huo unatambua, unajua sheria na unafanya kazi kwa weledi. Lile unaloliona tutashindwa, hawana haja kulitangaza public, wanaachana nalo. Lile wanakaa wanaona kabisa hili hapa tutashinda. Sawa? Na wanasheria wetu wenye uelewa wanalipeleka kwenye vyombo husika tukapata sheria. Sasa wenzetu hawa tangu wameanza chini ya uongozi wao wa gharibu, chini ya uongozi wao Engineer Hersi rais, kesi zote na mawakili wake anashindwa.
Ima pengine amechukua mawakili viio, ima ubishi tu.
Pengine wana makosa,
Kama Wampale, ubishi kama Wampale hata kesi ya kuku anapeleka mahakamani. Ili mradi aende mahakamani, abebe mafaili aende mahakamani. Inawezekana. Ubishi tu wa kesi, lakini anajua mimi nakwenda kushindwa. Sasa basi huku mtaani sasa hawa jamaa zetu wengine ndio masikio na wao, hatuendi, hatuendi, hatuendi. Hapa tarehe 15 mechi itakuwepo. Hapa sema wanatafuta tu kile cha kuwaambia watu wao.
wanafanya propaganda.
Tunakwendaje? Tunakwendaje kwa watu wao. Lakini kwa sisi Simba kwenye hilo wameferi.
Sasa vile,
Kwa pengine kufanya hivyo eti Simba tuboteke, hakuna.
lakini wazee wamewatishia hadi viongozi wao kwamba atakaye ruhusu hicho kitu kifanyike, mechi ikachezeka, ondokeni, tuacheni timu yetu.
Sisi tuko kwenye maandalizi ya mchezo. Hawana mamlaka hiyo. Hivyo vitu vilishaisha.
Wao si ndio wenye klabu ile.
Hivyo vitu vilishaisha hivyo. Vitu vya kihunihuni hivyo. Hivi vitu vya kihunihuni kati ya Simba na Yanga, mpira huo ulishaisha. Wa kukaa mmekaa kwenye kijiwe cha kahawa, kiongozi umeondoka, tunaenda kuteka timu, hakuna biashara hiyo. Mpira sasa hivi umebadilika. Vilabu sasa vinaongozwa, vilabu viko kwenye uwekezaji. Sawa, hakuna mtu yoyote viongozi wa Yanga wakipeleka timu atamuondoa Engineer Hersi au atamuondoa Arafat Haji.
Taratibu na sheria pia
Wale wako pale kwa utaratibu maalumu. Mipira hiyo imeshaisha hiyo. Ya kukaa tu sasa hivi tunakwenda kuteka timu. Sasa tunaenda kuchukua timu yetu. Hiyo haipo tena.
ni zamani hiyo.
Wakitaka kujua kama haipo waangalie kwenye mkutano mkuu wa Yanga sasa hivi wanakwenda mwenyekiti na katibu tu. Zamani ulikuwa unaweza kufanya hicho kitu.
Wanawakilisha. Haiwezekani.
Ukasemaje katibu na mwenyekiti? Sasa ukifanya, yani ukiona unaona kabisa hii uelewa mdogo.
Kuna namna.
Uelewa mdogo.
Na unataka kuniambia kwamba hawa viongozi wa Yanga wanaitaka mechi ikachezeke, lakini wana maswali wanajiuliza, tukisema mechi ipo kwa wakati huu wa mapema sasa hivi, hawa wanachama watatuelewa vipi? Unadhani kuna hicho kitu?
Kabisa inawezekana kwa sababu tayari na wao walishatoa tamko. Sasa lazima utafute psychology ya kwa psychology watu wako ili wakuelewe kwa nini unapeleka timu. Labda lazima na wao wawe na sababu za kuzitoa. Tu kweli tulisema hivi, lakini pengine baada ya hivi na hivi tumeona ili jambo pengine kibusara na kila kitu na nini, tumeamua tupeleke timu. Sawa? Twende tupeleke timu.
Tupeleke timu.
Sawa?
Ndio.
Mimi nafikiri wafuasi wanao wafuasi, uongozi wakishasema hivyo haina shida. Watakwenda mpirani. Watanzania wanapenda mpira. Watanzania hawapendi fujo, hatupendi fujo. Sawa?
Sasa zile kelele zao
Hatupendi fujo. Watanzania tunapenda mpira. Wala hata zile kelele zitasahauliwa, zitasahaulika.
hatuchezi.
Tutaingia pale mpirani, tutataniana wenyewe, hatucheze, hatucheze. Ndio utani wetu wa Simba na Yanga, tumezoea huo. Tumezoea, yataisha. Game itapigwa, atakayefungwa atakafungwa, limeisha.
Kwa hiyo hapa kama kuna ka propaganda hivi kanachezeshwa chezeshwa hivi.
Propaganda za kivita hizi zinaitwa propaganda za kivita.
Wanatumika baadhi ya vitu
Wewe unaweza kusema mimi sasa nitulie, nipate chakula, kumbe mwenzio kisha simamisha majeshi anakushambulia.
na kuwekea mabomu hayo.
Umeshaona? Kwa hiyo tunachosema sisi, aje asije, hii ni juu yake. Autangaze mchezo asiutangaze, hiyo ni juu yake. Azuie mashabiki afanyeje, hiyo ni juu yake.
Kuna
Sisi tutakachofanya ile, wale wachezaji tu, benchi la ufundi na wachezaji wao wakafike uwanjani wakatekeleze sheria.
wafike uwanjani sheria. Kuna kile ambacho nilikisikia pia kwa baadhi ya wanachama na wazee wa Young Africans wakisema kwamba yani wao sio kwamba mechi hawaitaki moja kwa moja, lakini wana utaratibu ambao wanahitaji ufanyike ndio wapeleke timu, ambao utaratibu huo ni baadhi ya viongozi wa bodi ya ligi kujiuzuru
Sasa huwezi kumlazimisha mtu kujiuzulu. Hatuishi kwa mashinikizo. Hatuishi kwa mashinikizo.
kwa mashinikizo.
Tunaishi kwa utaratibu. Nafikiri bodi ya ligi walishasema. Sawa, kwanza walileta sababu. Tunataka kujua kwa nini mechi iliahirishwa. Sawa? Wakakosa heshima. Hawana hukumu, hawana, wakakimbilia kasi. Sawa, lakini bodi ya ligi imejaribu kuwavumilia. Kwenda kule wakarudishwa. Nafikiri hata mwenyekiti wa bodi ya ligi aliwaambia, hawa wanakwenda wanajisumbua tu. Na hata tulikuwa tunazungumza, tulikuwa tunawaambia kule wamejisumbua. Lakini wengi kina Mandevu hapo akawa wanapiga vya kelele. Tunakwenda kushinda. Unajua sheria? Unakwendaje bila hukumu ya awali? Na ndio maana akaulizwa vitu hivyo, mbona umekuja huku? Hatuoni kama kuna hukumu zozote.
Rudi.
Rudi. Sasa bodi ya ligi imepanga mechi tarehe 15. Si tayari utakuwa umeshaandikiwa barua? Waende kasi tena. Na barua ile, bodi imepangwa mechi tarehe 15, waende kasi kwa kushtaki hiyo. Ili wawe na kielelezo cha tarehe 15.
Mimi nimemaliza mzee wangu.
Asante sana.
Shukrani sana.
Amina.